Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online, nikikuletea taarifa hii nikiwa katika wilaya ya Kibiti, Tanzania Bara. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Toka majira ya saa 8 za usiku kuamkia siku ya Jumapili pametokea ajali hapa, ajali ambayo kwa kweli imeweza kusababisha foleni kubwa na shughuli kukatika na magari ya abiria, magari ya mizigo kuweza kukaa hapa kwa masaa mengi, pamoja na jitihada za jeshi la polisi, lakini fire na mamlaka mbalimbali sasa wamechukua jitihada toka tu wakati ajali hii imetokezea, na tumeshaona sasa harakati mbalimbali na juhudi mbalimbali zinaendelea kuhakikisha sasa barabara hii inakuwa huru na kuendelea kufanya shughuli za kuzalisha uchumi wa taifa na shughuli za wananchi. Alfatah TV Online tulipata nafasi ya kuzungumza na kamanda wa mkoa juu ya ajali hii.
Hii ajali imetokea usiku wa manane, majira ya saa 8 saa 9 hivi. Baada ya kutokea hiyo ajali, taarifa zimepelekwa kwenye wilaya yetu ya Kibiti, ambapo ndio eneo hili liko ndani ya wilaya ya Kibiti. Alipopata OCD akatujulisha sisi huko mkoani tunakaa Ikwiriri, na tukapangana namna gani ya kuangalia usalama wa eneo hili kwanza. Kwa hiyo askari wakaitikia kwa mwitikio mkubwa sana. Kuanzia mida hiyo ya saa 9 askari wapo hapa na hawajatoka. Mimi nimefika hapa kwenye saa 11 alfajiri na mnaniona niko naendelea na hii. Lakini tulivyouliza namna gani imetokea hii ajali, dereva anasema pale, ukiangalia pale juu kuna lori la Dangote limesimama pale. Kwa hiyo wakati ajali hii inatokea hilo lori lilikuwepo, na anasema alivyokata ile kona akaona lori jingine la pili liko mahali pale. Nafikiri walikuwa wanasalimiana na mwenzake huyu kumuuliza shida ya Dangote ni nini kilichotokea. Kwa hiyo huyu baada ya kuyaona ghafla yamesimama hivi barabarani, akakwepesha ile gari ili akwepe, kumbe huku kuna karavati. Kwa hiyo akagonga kwenye karavati, gari likayumba na kuanguka barabarani. Hakuna vifo wala hakuna majeruhi. Hicho ndio tunachomshukuru Mungu. Hakuna vifo, hakuna majeruhi, hakuna mlipuko wa aina yoyote wa moto. Lakini nzuri zaidi, askari imara wa mkoa wetu hasa hasa wa wilaya ya Kibiti wamedhibiti hali ya mahali hapa. Hakuna mwananchi yeyote aliyesogea hapo kuja na ndoo, kikombe kuchota mafuta. Hilo halijatokeza. Kwa hiyo hilo ndio la msingi, kwa sababu ndio chanzo cha mambo yanayoleta hasara kubwa kwa mwanadamu na kwa vyombo. Wale watu wanapo mkishindwa kuwadhibiti wakaja ku attempt kuchota mafuta, japo milipuko ya moto inapotokea. Kwa hiyo tumedhibiti na mnaona hali iko tulivu namna hii.
Kazi kubwa ambayo imeweza kufanywa na vikosi vyetu vya usalama vya mkoa, lakini pia jeshi la zimamoto limeweza kufanya juhudi kubwa kama mwandamizi wa jeshi la zimamoto anavyotueleza hapa.
Cha kwanza tulichokuwa tunakifanya, kwanza kuweka usalama wa raia ili wasiweze kusogea eneo hili, na tulikuta wenzetu polisi wameshalianza hilo, na pia baadaye tukaendelea na zoezi la kufanya cooling ili moto usiweze kutokea katika eneo hili. Tumefanikiwa na mpaka sasa hivi kama hali inavyoonekana tuko salama kabisa.
Nimefika hapa tokea majira saa 4 asubuhi. Hii ajali hii kwa kifupi, shughuli zetu za kimaendeleo leo zimekwenda sivyo ndivyo. Wito wangu mkubwa kwa madereva, inatakiwa wawe timamu wanapokuwa barabarani, kwa sababu unapokuwa barabarani inatakiwa una kazi nyingi za kufanya hapa barabarani.
Kwa kuathirika kiongozi sio kidogo, maana tumeathirika kivikubwa, kwa sababu kama unavyoona lori limedondoka, kwa sababu kama sisi tunaenda Mtwara kuoa, kwa tupo hapa ni muda mwingi toka saa 8. Kwa hiyo tuseme kwamba serikali tunashukuru kwa kutusaidia kwa hilo, kwa kutoa ile gari lilodondoka na safari zetu ziendelee.
Yaani tunaomba serikali jitahidi ichukue uharaka, kwa mfano kama tukio hilo limetokea hilo la gari, ije haraka watoe ili na safari ziendelee.
Shughuli mbalimbali za kiuchumi zimesimama kwa masaa mengi hapa katika wilaya hii ya Kibiti. Sasa baada ya juhudi za jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, lakini pia mamlaka mbalimbali na kamati ya usalama ya mkoa wameweza kufanya kazi kubwa, na sasa kama unavyoona sasa Wananchi wanaendelea na safari zao sasa, wanaokwenda Dar es Salaam, wanaokwenda Lindi, wanaokwenda Tabora. Sasa njia iko wazi na wanaelekea sasa katika shughuli zao za kujenga taifa. Utakumbuka kwamba ni toka saa 8 za usiku ajali hii kutokea, basi shughuli zote ziliweza kukatika hadi vikosi hivi vinakuja kulifanyikisha zoezi hili la kuweza kuondosha gari hii ambayo imepata ajali hapa katikati mwa barabara. Wako ambao walikuwa wanakwenda kufanya biashara, lakini tumekutana pia na miongoni mwa wale ambao walikuwa wanakwenda kufunga ndoa na hadi sasa ndio wanaondoka hapa. Tunashukuru Watanzania nyote kwa kuwa watulivu katika wakati huu na tunakutakieni kila la heri katika safari zenu. Na hii ni Alfatah TV Online, endelea kuwa nasi ili tukuletee kilichokuwa bora zaidi. Mimi ni Rashid Sal Mohamed nikikamilisha taarifa hii kutoka katika wilaya ya Kibiti katika mkoa wa Pwani.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.